Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Amma ba'd. Munasaba wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo ada na ndiyo dasturi ya kuzungumzwa kila yambo kwa wakati wake na mnasaba wake. Na hata mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam alituonesha baadhi ya mifano ya mambo mbalimbali yakizuka kwa wakati wake akawa huyashiria. Aliishiria siku ya Juma kwa kutuambia inna min afdali ayyamikum yawmul jumaa. Hii ni kuonesha tarikhi ya Ijumaa katika jumla ya siku zilizokuwa bora katika siku zenu ni siku ya Juma. Mambo kama haya yalikuwa kwa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yakatupa sisi kupokea kwa ulamai wetu kile kinachojulikana kwa ina la ihyaul munasabat, kuhuisha munasaba. Maana ya kuhuisha munasaba ni kwamba kila siku, bal hata kila saa, mbali kila mwezi na kila mwaka, huwa una mambo. Mambo yale huhuishwa na hutaywa na hudhukuriwa kukumbusha asili ya tarikhi. Na imekuwa ni ada kwa waliokuwa na tabia za kidasturi zenye kutambua umuhimu wa kuhuisha mambo yaliyofungamana na siku, miezi, miaka. Sisi imekuwa ni ada na ni dasturi yula kwamba Uislamu wetu kwa ndia ya mfano wamtaka Muislamu siku zote asome Qur'ani, lakini bitabiati alhal, kwa tabia ya hali ya mwanadamu, Muislamu utamuona katika mwezi wa Ramadhani asoma Qur'ani zaidi kuliko miezi mingine. Hata waweza kunena kuna baadhi yao hawasomi kabisa Qur'ani ila mwezi wa Ramadhani. Utaona ni mnasaba wa kwamba Ramadhani ndio mwezi ulioshuka Qur'ani, umetufanya tuisome sana Qur'ani na kuipitia na kuifanyia madarasa. Ni kwa mnasaba kwamba Ramadhani ndio mwezi ulioshuka Qur'ani, imenasibu ile Qur'ani isomwe zaidi mwezi wa Ramadhani, yula kwamba yampasa Muislamu siku zote asome Qur'ani. Ni mazazi ya Mtume ambayo ni tarikh, ni sera ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yapasi isomwe siku zote na nyakati zote, lakini haungii mfungo sita, ila tutazidi kuisoma sera yake kwa namna mbalimbali, kwa zile zinazoitwa kasida, maulidi, darasa, mikusanyiko ya mazazi ya Mtume, ambayo haya yatakikana siku zote, lakini kwa kunasibiana na mazazi yake mfungo sita, utaona mfungo sita shughuli kubwa huwa tukishughulika kwa mnasaba wa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hakadha Rajabu, utaona hafalat kushughulikia kusoma miraji na kutolewa hadithi za miraji kwa sampuli mbalimbali, nyakati mbalimbali, mahala mbalimbali, mipangilio mbalimbali, kushinda nyezi mingine.
Pengine tuweza kunena hatushughulikii kabisa tarikhi ya Miraji na kiswa cha Isra na Miraji ila katika mwezi wa Rajabu, sababu ni sampuli ya kuhuisha munasaba wa mwezi wa Rajabu. Wahakadha Shaabani ina yake, Muharram mwaka mpya wa Hijiria, utaona twaingia katika kusoma tarikhi ya hijra, kuhama Mtume na tarikhi yake mpaka kwenda zake Madina na kuhuishwa siku kama zile za Muharram. Hii ni kuonesha tabia ya kibinadamu na taalimi tulizopata kutoka kwa ulama mpaka hata kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ilikuwekwa kwake kuyataya mambo yakiwa yana mnasaba. Na kwa mnasaba wa Ramadhani, bila shaka kusoma Qur'ani ndio mwezi wake, bali saumu ni faradhi. Kusoma Qur'ani na kuidurusu. Hata tumefahamu kwamba Mtume alikuwa Ramadhani kila siku, tuweza kunena alikisoma juzu, ingawa ni lugha ya kusameheka hiyo, lakini walikidurusu Qur'ani yeye na Jibrili kila siku. Alikia Jibrili katika Ramadhani akisoma Qur'ani. Mwaka ule ambao kwamba alikuwa Mtume atakufa, waliipitia mara mbili, ilisomwa mara mbili Qur'ani. Namna ayuwao ni Mwenyezi Mungu, sisi hatukuipokea na ulama wamezungumza mbalimbali. Ima Mtume alikisoma Jibrili akisikiza, au Jibrili alikisoma Mtume akisikiza, au walikipokezana, huyu akisoma na huyu akisoma. Muradi ilikuwa mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Jibril alayhi salam walikuwa wakifanya mudarasa wa kusoma Qur'ani. Na siku zile ambazo kwamba Jibril amekuya na akisoma Qur'ani pamoja na Mtume, basi ule ukarimu wa Mtume huzidi kushinda zile pepo, mapepo yanayoleta mavuno kwa ukarimu. Utaona ni mnasaba na sisi kwetu Ramadhani twasoma Qur'ani, twaweka madarasa, twaweka zikao mbalimbali, nyakati mbalimbali za kuhusu Qur'ani. Je, Ramadhani yetu hini, au nikinena kwa lugha nyingine, hii Ramadhani niionayo mimi na wendani wangu kweli ndiyo Ramadhani ambayo kwamba twaliishi nayo pamoja na wazee kwa siku za nyuma? Kitu hiki kina athari yake kubwa ya kusababisha kuhuisha yaliyokifanyika, henda yakawa mahala pangine yamekosekana au hayafanyiki tena, yakawa yatafanyika, kwa sababu kile kitu kukieta kwa mapokezi na kwa athari, athari yake huwa ni kubwa sana na makumbusho yake ni makubwa sana. Na kitendo cha makumbusho kimekuwa ndani ya Qur'ani tukufu, kimekuwa ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaona kuwakumbuka watu, tumeamrishwa sisi tumkumbuke Nabii Allah Ibrahim, wadhkur fil kitabi Ibrahim. Tumeamrishwa tukumbuke hata wanawake, wadhkur fil kitabi Maryam, taja mkumbuke katika Qur'ani, mkumbuke Maryam mamake Sayyidina Isa alayhi salam. Tumkumbuke Nabii Musa na wengineo na wengineo. Kuwakumbuka kule utaona kumedokezwa tarikhi zao ili tuwafahamu walikiishi namna gani, na maisha yale ndiyo yale aliyotuambia Mola, fabihudahu muqtadi, ule uongofu wao wewe Mtume Muhammad ufuate, na sisi tufuate wa Mtume. Na Mtume alikuwa ameutukua kwa nguvu aliopewa na Mwenyezi Mungu, sababu si rahisi Mola kumwambia Mtume fabihudahu muqtadi, ule uongofu wao na wewe ufuate. Hili huonesha wazi kwamba Mola alipomwambia afuate, Maongozi ya mitume wa nyuma, bila shaka alikuwa na moyo mkubwa, alikuwa na nguvu kubwa, alikuwa na uwezo mkubwa mpaka kuweza kuyatanganya maongozi ya mitume wote na akayakusanya na akaweza kuyatumia na tukayapata kwake, na sisi tukawa twayaona, tukawa na sisi twafuata. Haya ndiyo ambayo kwamba yatapendeza kufahamisha kulingana na mzunguko wa kwetu huku, twaliishi Ramadhani namna gani, au tuishi nayo, tuendelee nayo namna gani, kwa kadri ya sura tuliona wazee ulamai zetu walikuwa wachenda nayo hii ni Ramadhani namna gani. Ndani yake pana dhikra liulil albabi, pana makumbusho kwa wenye akili. Kulikuwa namna hini, ni uzuri tujaribu kuyafanya yawe namna hini, au yatakuwa wapi sasa yale waliokuwafanya wazee. Zile ni zama na hizi ni zama ambazo kwamba zina tofauti, na hilo ni kweli. Hatuwezi kabisa kuwa tutaweza kuyarejea yale tulioyaona, tena tulioona sisi na ambao kwamba tuhesabiwa hatukuona sisi, lakini hata yale tulioyaona sisi hayako tena, yamebakia ni hadithi. Lakini hii zungumzo hii ni hadithi, henda ikatupa dhikra, makumbusho insha Allahu taala.